Mwijaku, Mwijaku, umeongea pointi. Wasanii wengi ni wanafiki, wapendi kuongea ukweli. Ukweli ni kwamba kilichofanyika ni kibovu, ni kibovu. Sijawahi kuona 2020 yote ubovu, ni kibovu, kibovu. Mwijaku, asante sana. Kilichofanyika ni kibovu mzee baba, kibovu mzee baba, ila ukweli unakasirikiwa. Wanataka tusi
Mambo vipi wadau, shukran kwa kuendelea kuwa na sisi na kutoa support kama yote. Baada ya kile kilichotokea juzi kati baada ya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny kuachia ngoma yao ya Maboko, stories zikawa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikihusiana na hiyo ngoma. Vitu vingi sana vikasemwa, huku wengi wakiponda kwamba ngoma mbaya sijui nini na nini, lakini pia wale wa kuisifia nao walikuwa pale. Of course tuliweza kumuona Mwijaku alivyojitoa kimasomaso na kuizungumzia ngoma hii kwa kusema wasanii wengi wanaogopa kumwambia Diamond Platnumz ukweli, lakini kiufupi hawajaipenda ngoma na ngoma haina maana yoyote, yani haina ujumbe, ni mauzauza ya kutosha tu. Baada ya kauli ya kwake Mwijaku ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na maneno yakawa mengi sana kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini finally H Baba pia akaamua kumuunga mkono Mwijaku kwa kupost clip video ambayo amezungumzia kwamba ni kweli wasanii wengi sana wanaogopa kumchana Makav Live Diamond Platnumz, lakini kiufupi alichokifanya kwenye ngoma ya Maboko si lolote si chochote, kwa sababu ni mauzauza ya kutosha na hakuna ujumbe hata kidogo. Ngoma kiufupi inaboa sana sana sana, lakini ndo hivyo, pamoja na wao kulalamika na kusema ngoma sio nzuri, ngoma imeendelea kufanya vizuri na imeendelea kushika hatamu, imeendelea kutrendi na imeendelea kufanyiwa densi za kutosha na watu mbalimbali, kudhihirisha kabisa kwamba wakati wao wanadisi ngoma inazidi kutembea, na mengi yameendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii. Na actually mpaka hivi sasa official video ya ngoma hii haijatoka, lakini tayari ngoma imeendelea kutrendi na kufanya vizuri sana na inazungumziwa kinoma sana. So watu wa kuidisi wamekuwa wengi kinoma sana, huku wengi wakiendelea kusema watu waache ushamba na ulimbukeni wa kusapoti hata vitu ambavyo havina maana kabisa, kwa sababu ndani ya ngoma ya Rayvanny na kwake Diamond Platnumz hakuna ujumbe zaidi ya biti ambalo limewazuzua watu wengi, na bila kujali ni kitu gani kipo ndani, wameendelea kutoa support tu na kufurahia ngoma hilo. Of course saizi Diamond Platnumz hana muda wa kujibizana na watu, anafanya kwa matendo tu. Na kwa upande wa kwake Rayvanny ameendelea kuposti challenge kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye hii ngoma, lakini pia jana tumeona vile ambavyo aliweza kujisifu baada ya ngoma hii kufikisha views 500,000 ndani ya siku moja, na ikiwa ni audio tu imevunja record, kwa sababu ngoma nyingi sana za audio huwa ni ngumu kufika hata views 500,000 kwa muda mfupi kama ambavyo imefanya yenyewe, na actually zingine hata zikikaa miaka mingapi haziwezi kufikisha views 500,000, na mbaya zaidi nyingi huwa hazitrendi kidogo, video ndo huwa zinajitahidi kutembea, lakini kwa upande wa audio mara nyingi sana huwa hazitembei. Lakini hii Amaboko pamoja na kupondwa, huwezi amini ngoma imetrendi kinoma sana na ni audio. Tuna imagine video itakapotoka ita break internet kinoma kwa kiasi gani, kwa sababu audio ndo hivyo imetusua na inafanya vizuri sana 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 sana. Alafu Rayvanny bana kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuiposti hiyo ngoma ya Amaboko cover, alikuwa ame screenshot kupitia ule ukurasa wake wa YouTube na aliweza kui screenshot na kuipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, kisha akasema 500,000 YouTube views. Kumbuka ni audio tu, ni vizuri kutunza kumbukumbu. Amaboko Amaboko, half million views on YouTube. Remember it's just an audio. Maneno hayo kutoka kwake yeye Rayvanny akijisifu kwamba ile ni audio na tayari imetusua kinoma sana. Watu wataambia nini watu, kwa sababu wanachonga bila kujua wadau wanapenda kitu gani. Sallam SK amekuwa moja kati ya watu walio comment kwenye comment section pale kwenye hiyo post ya kwake Rayvanny, na yeye kwa upande wake akasema kumbe wengine wanajisaulisha sometimes au wanavaa miwani tu, lakini ni vizuri kuweka kumbukumbu.
Maneno hayo ya Sallam SK akiendelea kuongeza matashtiti na vineno kupitia hicho ambacho ameendelea kukifanya Rayvanny. Of course watu wanaendelea kuisupport hii ngoma na wanaendelea kuidance, yani dance challenge zimekuwa nyingi sana na wengi wakionekana kuvutiwa na kila kitu ambacho kinaendelea kufanywa na hii ngoma. Japo watu wanaendelea kuponda, lakini mziki unazidi kutembea na of course promo zinaendelea kuwa kama zote, na wengi wanasema siri kubwa ya WCB ama Wasafi kufanya vizuri ni kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakipromoti kazi zao kinoma sana bila kujali kazi ni nzuri ama ni mbaya. So obviously lazima wafanye vizuri kwa sababu wanajisapoti, wanajikubali na wanatumia nguvu nyingi sana kuhakikisha mambo yao yanakuwa vizuri. So kazi kwake Mwijaku na H Baba ambao wanaendelea kuponda wakati wenzao wanaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye ngoma zao ambazo wameendelea kutoa. Of course, baadhi ya mashabiki wa WCB ama Wasafi wamemjia juu H Baba na kuanza kumponda wakimwambia yeye kashapotea kwenye game, alichobaki yeye ni kusema sema maneno bila kujali wala kuangalia anayaongea kwa nia gani, kwa sababu gani na anamwambia nani. Of course alivyokuwa akichamba bana, aliendelea kuambia kwamba baada ya yeye kuposti hiyo clip video kwenye ukurasa wake wa Instagram akimchana Mwijaku kwamba ameongea ukweli, aliweza pia kuiambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema asante sana Mwijaku, ukweli unauma, ila msema ukweli ndiye ndugu yako, ukweli wako ni funzo kwa watu wa ngoma mbovu mwaka wa 2020. Tunataka vitu sio wasanii zilipendwa wasio na jipya wakiishiwa mashairi kubali. Harmonize TZ ndo kiboko yenu, muda wenu umekwisha. Yani kiufupi yeye H Baba ameendelea kumpa promo Harmonize na kusema kwa mwaka huu wa 2020 Harmonize pekee ndo katoa ngoma za kueleweka, ngoma za kukubalika, lakini huyu mwenzie ameendelea kufanya miujiza ambayo haina maana na mwisho wa siku kuendelea kujisifu kwa vitu ambavyo havieleweki na kati hana chochote ambacho kinaeleweka ndani ya hiyo ngoma. Kiufupi kaongea mengi sana ambayo yamewauzi watu na ikabidi wampe Makav Live pia kupitia hapo hapo kwenye comment section. Na baada ya kuona maneno ya waja yamekuwa mengi wakimchamba huku na huku, ikabidi azibe comment asiendelee kuona vichambo vya waja ambao wameonekana kuwa disappointed sana na kuendelea kumrushia matusi ya hapa na pale na kumsababisha aendelee kutokwa povu kama lote. Na kwa upande wa Mwijaku amesema hawezi kutengua kauli kwa sababu alichokisema ana uhakika nacho 100% na anaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz kiufupi amepotea sana kwenye mziki na amekuwa anafanya kazi ili mradi tu, kwa sababu ngoma zake mara nyingi kwa kipindi hiki zinakuwa hazina ujumbe, tafulani tupu na zinaendelea kuboa kinoma sana. Yani wametokwa mapovu hawa jamaa na kuwauzi fans wa WCB ama Wasafi, huku baadhi pia wakidiliki hata kuambia kama wanaweza na kama wanaona gere ni bora hata wao pia wafanye ngoma, alafu ngoma ndo zishindani ngoma kwa ngoma, na sio kuendelea kuzusha mineno ambayo haina maana na ambayo wengi hawaielewi. Kiufupi, wengi wanaonekana kuisapoti ngoma ya Maboko na wanasema wanamuomba sana Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny waachie video ya hii ngoma ili kuwakata vilimi hawa haters ambao wameendelea kuisema mbaya, huku ikiendelea kutusua na kufanya vizuri zaidi. Of course, mashabiki wanasema watamsupport Diamond Platnumz wherever it is, kwa sababu wao ndo wanajua ni kipi wanakipata na wanakitaka kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Na of course wengine pia wameenda viral zaidi na kumwambia asibadilishe mfumo wa uimbaji wake, kwa sababu hivyo vitu ambavyo wengi wanasema hawavielewi kwao ndo kila kitu, na wataendelea kutoa mashout, mapovu na masupport kama yote. Kazi kwako H Baba pamoja na Mwijaku ambao umeonekana kudis na kutokukubali haso za mtu mzima Diamond Platnumz na watu wote wa WCB. Watu wanasema hawa Ni haters wa WCB ama Wasafi na hawana jipya, kwa sababu kila Diamond Platnumz anapoachia ngoma wao hupata kasoro na wanaendelea kusema mambo mengi sana kuhusiana na kila kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Yaani maoni ya watu ni mengi sana kupitia mitandao ya Instagram, lakini pia social media zingine, na sisi kama kawaida ni kufuatilia kila kitu ambacho kinaendelea na mwisho wa siku kudrop kama kilivyo kupitia hapa hapa. Nikusihi mtazamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa updates mara tu tutakapo update video yetu mpya. Like, comment na ushare pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time. Mimi